Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tuko darasani na darasa leo lina utamu wake na uzuri wake. Tunapenda kuwa tunafululiza vipindi vya masomo ya tiba, na tukiwa darasani tunakuwa tunapata ile changamoto mbalimbali, yani watu zile changamoto zinazowasibu wanakuwa wanatufahamisha hizi hivi na hivi. Kutokana na hivyo vinavyokuwa vinawasibu ndio tunavizungumzia katika darasa na kuvielezea kwamba mtu atajinasuru vipi, atajinasua vipi, atajitatua vipi, ataondokana na hiyo kadhia kwa mfumo, kwa njia ipi ambayo ni safi na ni salama. Hasa njia nyepesi. Leo la darasa tulilokusudia ni kuhusu CHALE, wengine wanaita CHALE tochi, umeona, wengine wanaita CHALE kikoa na kadhalika na kadhalika. Ziko CHALE nyingi nyingi nyingi, umeona. CHALE hizo mara nyingi wanapiga wanga na wachawi, wanampiga mtu kulingana na makusudio yao. Wengine wanapiga CHALE wawe punda, ndio maana wao kazi yao ni kubeba mizigo usiku, mtu anaota anabeba mizigo anaenda. Wengine wanapiga CHALE za kukaribishwa katika chama, wanakuwa wanga au wachawi. Wengine wanapiga CHALE za kufanyishwa kazi, unaona, ima anakuwa anaenda kule anawapikia vyakula na kadhalika. Kwa zipo CHALE nyingi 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 nyingi. Sasa kwa CHALE aina yote unayoitumia
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
kufuta hayo matatizo ya CHALE, titi mjao. Kwa hiyo dawa yenyewe ni ngaka. Unatumia vipi ngaka? Chukua kijiko kimoja kikubwa cha ngaka, tia kwenye chombo, alafu chukua na kijivu kijiko kimoja, chota, tia kwenye chombo, alafu chukua na ufuta. Ufuta utachukua kijiko kimoja cha unga, lakini kikubwa tena, chota tia. Vitu vya kutumia ni vyepesi sana. Hapa kama unavyoona tuna ngaka. Kwa utachukua kijiko kimoja cha ngaka, chukua na kijiko kimoja cha jivu, alafu utachukua ufuta utausaga, utapata unga kijiko kimoja cha ufuta. Ukishatumia kijiko kimoja cha ufuta, changanya, changanyika vizuri. Ukishachanganyika vizuri, chukua na kifuniko kimoja cha mafuta ya ngaka kama unavyoona, tia mle, koroga ichanganyike vizuri, alafu chukua ndimu, kamulia ndimu, kamulia ndimu, kamulia ndimu ya kutosha, koroga changanyika vizuri, alafu sugua mwili mzima kwa kutumia zile ndimu, vile vipande vya ndimu, sugua mwili mzima. Kisha sugua mwili mzima, alafu koga maji ambayo ndani yake umetia maji vuguvugu ndio bora zaidi. Umetia kijiko kimoja cha ngaka, alafu umetia na kifuniko kimoja cha mafuta ya mti mkuu, umeona, kwa mafuta ya ngaka. Kwa ukishakoga hapo ni kwamba utakuwa umefuta CHALE, umeona, yani utakuwa umefuta CHALE kabisa, hiyo best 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 moja. Sasa unaweza kuwa umefuta CHALE sawa, yaani ulikuwa na CHALE umefuta. Sasa wanaweza kuja tena wakatandika tena kukutia tena CHALE zingine. Unafanyaje ili kuzuia ili wasije kukutia tena CHALE zingine? Unaona, unafanyaje? Sasa ili somo la kuelekeza namna ya kutumia ili kuweza kuzuia usiweze kuchanjwa tena CHALE, tutaelekeza katika darasa linalofuata, kwa sababu mara nyingi napenda darasa ziwe fupi fupi. Lengo na makusudio ni kwa ajili mtu asiweze kuchoka. Mtu mwingine anaingia mtandaoni Bando lake ni dogo. Sasa ukiwa umeweka video clip kubwa ambayo na nini zile MB zake zinakuwa nyingi, hiyo inapelekea mtu kuchoka na kupuuza na kuiondoa ile ambayo nani video clip ambayo ndani yake ina faida ambayo ingemfaa kwa matatizo yake yalikuwa na msingi. Kwa ndio maana tunafanya fupi, kama vile vipindi vya dua na nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, tunavifanya kwa ufupisho, kwa ufupi ufupi kulingana na ulimwengu tulionao, ni ulimwengu wa uvivu. Umeona? Kwa ndio maana tumefanya hii kwa ufupi, alafu darasa lijalo tutaelezea namna ya kukinga, kujizuia, hata kwa wale ambao wanakuta wanawajua. Hiyo tunaelezea njia mbili, kama unawajua yaani wanga wanakuwa wanakuja na kuangia, au kama unachanja CHALE, basi namna ya kufanya kuzuia wasiweze kukuchanja CHALE. Kwa kufikia hapa ni kwa geni, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum